Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunamaliza leo inshallah tafsiri ya Surat Adh Dhuha, na hizi aya tatu zilizobakia za mwisho tutazidi kuchambua hizi aya 9 na 10 na 11. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa amma al-yatima fala taqhar, basi kuhusu yatima usimwonee, usimdhalilishe, usimdhulumu, usimkandamize. Wewe umepita katika stage ya yatima na umeona uchungu wake ya Muhammad, na sisi hatukukuacha, tulikuwa pamoja na wewe. Ma wada'aka rabbuka ma qala, alam yajidka yatiman faawa, hajakuona ulikuwa yatima akakutafutia makazi ukapata ukakaa ukastirika. Kwa hivyo hivyo hivyo, fa amma yatima, basi yatima kumbuka hali iliyopita wewe na Mwenyezi Mungu akakulea akakutafutia pahala pa kukaa kwa ami zako na babu yako na fa amma yatima fala taqhar, usimwonee. Na tukasema jana katika masala taqhar fi min malihi, fi malihi, katika mali yake karishi yatima, na wewe ndio una jukumu la kuzihifadhi zile, kuhifadhi mali ya yatima yule au mayatima wale. Kwa hivyo usipitishe qahar yako. Maana qahar maana yake kutumia nguvu, pawa yako, kwa kuwa wewe mtu mzima, kwa kuwa wewe unamlea, kwa kuwa wewe ndo nani, kwa kuwa wewe yani, na yeye kimya, hawezi kusema, hana neno, hana uwezo wa kusema, mdogo dhaifu kwa umri wake na nini, ukafanya unavyotaka, ukatumia mali yake unavyotaka. La taqhar fi malihi, usipitishe dhulma na nguvu zako tu katika mali yake. Tafuta uadilifu ulipo, uogope kila kile kilichokuwa cha yatima. La taqhar, yani uwe udili naye kwa insaf, kwa uadilifu, kwa rehma, kwa fadhila, kwa unyonge, kwa kumwonea huruma. Inatosha kwa kishapoteza baba, halafu na wewe tena unamkandamiza. Kama yatima fala taqhar. Ndio kwa maana Mtume sala sallam alipopewa amri hii, fama yatima fala taqhar, haambiwi yeye, lakini yeye kapewa ujumbe ili aufikishe kwa umma alislamia mpaka siku ya Kiyama. Na ndio kwa maana hadithi kadha wa kadha ameelezea kuhusu nini yatima, kama alivyosema mfano, khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yukram, bora wa majumba ya Waislamu ile nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anayekirimiwa. Basi hizo katika nyumba bora kuna yatima na anakirimiwa na kupewa kile anachopewa watoto wa huyo baba mwenye kulea. La wallahi, kumkirimu huku kuna thawabu nyingi baada yake kwa Mwenyezi Mungu. Naam, kwa kule kumwonea huruma ni yatima. Wa sharru baitin fil muslimina, na nyumba mbaya kabisa kwa Waislamu, baitun fihi yatimun yuhan, nyumba na yatima, lakini yatima huyu au hawa wanadhalilishwa, wanafanywa wawe wanyonge kabisa. Na katika jumla ya unyonge na kudhalilishwa, kwamba mtoto wake mwenyewe, watoto wake mwenyewe yule mwenye kulea hawagusishi na lolote, na njoo yatima. Kila kazi kisonoko mramba ukoko, kila kazi njoo fua, njoo osha vyombo, njoo fagia, nenda kanue hichi, njoo fanya hivi, itakuwa kazi juu ya kazi. Hata kama kalale na hata vyombo vya kupakuliwa wakati mwingine huwekwa kibakuli chake kibovu, nenda kale kule, usile. Wale watakula pamoja, wape manyama minofu minofu, ile atafutwe fupa apewe ayakula. Haya katika yote jumla ya mambo, mwenye kupima Akajua kwamba kabeba jukumu na yupo katika mtihani mkubwa aliomwachia Mwenyezi Mungu, kwamba kanijalia nyumba yangu na yatima, ama nifuzu nipate pepo kutokana na njia huyu yatima. Lazima nimfanyie insafu, uadilifu na wema, bali kuzidisha, kama alivyofanya Abu Talib, kajitahidi kumlea Mtume Muhammad kabla hajapata utume tokea mdogo, ana miaka 8 tu mpaka akamkuza. Bali baada ya kushuka risala na ujumbe na utume kupewa na wahi kushuka, kaendelea kumtetea kwa kila njia dhidi ya Makureshi. Na pia tunaona katika hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man masaha ra'sa yatimin ghufira lah, mwenye basi kumshikashika nywele zake hivi na kumpapasa kichwa yatima, mwenye kumpapasa kichwa yatima, ghufira lahu, ameghufiriwa dhambi zake, ameghufiriwa. Kwa hiyo unapofanya vile, maana kuonesha nini? Moyo wako umenyongeka, moyo wako umeulainisha kwa yatima huyu. Bali yule yatima anamfanyia vile, anaona kwamba kuna babangu ameondoka, lakini kuna watu wananipenda na kunishughulikia na kunihesabu kwamba huyu binadamu anastahili kuhurumiwa. Naam. Kwa hivyo ndio Mtume sasa akasema, man masaha ra'sa yatimin ghufira lah, ameghufiriwa dhambi zake. Wa man dhamma yatiman ila nafaqatihi, na yoyote akamedi akamtia katika listi ya watoto wake yatima katika kumlisha. Wakafahu mu'natahu, akamtosheleza kwa kila anachokihitajia, kila anachokihitajia kutokana na nguo. Achukua shilingi 100 hizi za kununua mkate au kununua chochote njiani, peremende au chochote. Wakafahu mu'natahu kana lahu hijaban minan nar, basi huyu ndo kapata pazia la kumzuia baina yeye na moto, asiingie motoni. Hijab minan nar yaum alqiyama. Hadithi inasema nini? Man dhamma yatiman ila nafaqati, kaweka pesa fulani mwezi huu natumia pesa hizi, na ndani yake kaongeza pia na pesa za yatima, ikiwa namlea nyumbani, ikiwa kuna pahala alilelewa na anapeleka kile anachopeleka lakini katika nafaka yake, matumizi yake ya mwezi, akamedi na yule akamtia katika listi. Wakafahu munatahu, na akamtengenezea kila kinachomtosha katika haja zake zote. Basi mtu huyu kana lahu hijaban minan nar, ndo mwenyewe anajenga nini? Pazia la kumzuia asiingie motoni. Kana lahu hijaban minan nar yawm alqiyama. Waman masaha ra'sa, Mtume saa salam hadithi nyingi ametoa za yatima, mbali aya za Qur'ani chungu zima. Waman masaha ra'sa yatimin kana lahu bikulli sha'ratin hasana, hadithi anasema nini? Yule ambaye waman masaha ra'sa yatimin, akampangusa nywele zake yeye akam nini, akamtia nini, yani mtu anapata ile confidence, anapata nguvu kwamba kuna mtu ambaye ananipenda, ananitazama, ananitetea. Basi kugusagusa nywele zake. Waman masaha, atakayepapasa rasa yatimin, kichwa cha yatima, kana lahu, basi nini anapata huyu mtu? Anapata bikulli sha'ratin, kila unywele katika nywele zote, hesabu nywele ngapi anazo, kila sha'ratin anapata jambo jema, wema, hasana. Anapata wema katika kila nywele. Na mtu akiwa na tabia ya ukavu, moyo wake mgumu kama jiwe, kama huyu mtu mmoja kenda kwa Mtume saa sallam, kaona kosa lake, akenda kumshtakia Mtume saa sallam hali yake. Kenda kwa Nabii akasema, mimi kwa nini moyo wangu unakuwa mgumu hivi ya Rasulullah? Akamwambia Mtume saa sallam, in aradta an yalina qalbuka, ikiwa unataka moyo wake uwe mlaini, famsah rasa alyatim, papase kichwa cha yatima. Ule unyonge unaondoka kwa yatima. Famsah rasa alyatim wa at'im almiskin, na ulishe maskini. Utizame moyo wako utakuja chini.
Utalainika tu ukitaka usitake. Ndio kwa maana masala yatima na nini na maskini na mafakiri, aya kadha wa kadha. La uqsimu bihadha albalad, iko fakku raqaba, ma adraka ma alaqaba, fakku raqaba it'amin fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Siku ngumu, siku ya njaa kubwa hiyo, ukaenda ukawatazama ukawalisha yatimu. Yatima aliyekuwa jamaa yako baina yako na yeye, au miskini yule hayo dha matraba. Na katika Surat Haqa, inao kana la yu'minu billahi alazim wala yahudhu ala ta'ami almiskin, alikuwa muamini Mwenyezi Mungu alikuwa adhim, wala hajihimizi katika kuwalisha maskini. Na huku kizama, araita alladhi yukadhibu bidin, unamjua yule anayekanusha siku ya malipo, fadhalika alladhi yad'u alyatim, sio yad'u, yad'u anawakaribisha, anawalika, yad'u anafukuza na kuwasukuma. Fadhalika, yule ambaye alladhi yad'u alyatim, anawafukuza, tokeni hapa, sitaki kumwona mtu mlangoni mwangu. Wala yahudhu ala ta'ami miskin, wala hajihimizi katika kuwalisha maskini. Kwa hivyo utaona aya nyingi sana hata tizama katika aya 60 ya surati Tauba, aya 60 ya surati Tauba, Mwenyezi Mungu anachambua aina 8 za wale ambao wanastahiki kupewa zaka. Na neno sala zaka au sadaka maana moja takriban katika Qurani hutumika, innama sadaqatu hakika ni sadaka nyingi, sadaqatu bimaana ikiwemo ndani yake nini? Zaka. Tatasaddaq lituzaki nafsaka, kwa ajili ya kutakasa nafsi yako. Innama sadaqatu imekuja mwanzo lilfuqarai walmasakin, wawili katika wanane inaingia katika fuqara wal masakin walamilina alaiha na wale ambao wanazihudumia, ila akhir aya. Innama sadaqatu lilfuqara walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum, wale watu ambao mnajaribu kuzinini kujaribu kuunganisha nyoyo zao na kuingia katika Uislamu, ndio kwanza wepya wepya wameingia katika dini, kuwatia nguvu. Wa fi riqab, na kama unaweza kuwatoa watumwa watu wenye katika pesa za zaka hizo. Walgharimina, watu wenye madeni. Wa fi sabilillah, wanakwenda katika sabilillah. Wa ibn sabil, na mpita njia kakatikiwa, kapoteza mali, kaibiwa, kanini, kamalizika, kama zimemalizika pesa zake. Hayote anasema Mwenyezi Mungu katika aya hii, faridhatan min Allah, dalili ya kuonesha sadaka sio sadaka hivi hivi, bali ni zaka, kwa sababu hii ni fardh, faridhatan min Allah. Kwa hivyo ukitazama au kama hadithi aliyosema, akanyosha vidole vyake vya kidole cha shahada na cha kati, akasema ana wakafil yatim kahataini, kama vidole, akaweka vidole vyake hivi, akasema mimi na mwenye kumtazama yatima, kumkafili yatima, kahataini fil janna, peponi tutakuwa kama hivi. Naam. Na kwa hivyo ukitizama masala ya kwamba fama alyatima fala taqhar wa amma saila mambo matatu, na yule mwenye kuuliza asaila fala tanhar, au ikiwa mwenye kuomba. Aina mbili katika tafsiri zimekuja. Ikiwa mwenye kuomba usimkaripie na kumfukuza na kumtolea ukali, la tanhar, la tuzjir, zajr, wama saila fala tanhar. Asail wote wawili, wote wawili. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Asail hapa mwenye kuomba. Wengine hawaombi, hawanyoshi mikono, wanaona tabu zito kwao. Yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf, yahsabuhum aljahilu aghniya, anawafikiria wale jahil, sio jahil, sio kitu, hajui habari za yule mtu, Anaona mashallah anakwenda wala haombi wala nini, anaona kama kwamba nini, yule mashallah mwenyewe anacho masturi, amestirika, anacho cha kumtosha. Anaona nini? Yahsabu jahilu aghnia, anaona kama kwamba wanajitosheleza. Kwa nini? Min ataafuf, kwa kule kujizuia, haonyeshi nyoshi mikono. Lakini je, pima akili yako, mtizame, taarifuhum bisimahum, utajua kwa nyuso zao, utaona huyu mtu siku mbili hajala, uso umeingia ndani hivi, unahisi athari ya njaa. Taarifu bisimahum, lakini watu hao la yasaluna nnasa ilhafa, la yasaluna nnasa ilhafa, hawa pia kuchunguzwa na kutazamwa na kusaidiwa. Hawaombi kwa kushikilia, babu ngee kadhaa, ngee shilingi 1000, ngee 2000. Hawapendi hilo, wana khiari kana njaa, anayempa mpa. Kwa hiyo hapo ni wajibu kwa yule mtu ambaye anamjua mtu yule, ikiwa jirani, ikiwa wanakaa pamoja, wanasali pamoja, wanajua kwamba mtu huyu hana kazi, ana shida, mgonjwa, ana nini, na hali yake ngumu sana, ikawa yule asitaharaka na kuwahimiza watu, ikiwa yeye mwenyewe hawezi, alau jukumu lake, jamani, muone mtu fulani, tusimwache bwana, hali yake ngumu jamani, anaweza kukaa siku mbili hajala yule. Ile kuwahimiza watu basi peke yake umechukua hima. Kwa hivyo masala wa ama saila fala tanhar, usije ukamkaripia, usije ukamfukuza, usije ukamtulia ujeuri, usije ukamtukana, ukamwambia maneno machafu machafu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema za Mola wako, Mola wako mlezi, fahadith, zisimulie. Anasema leo siku nyingi tumemwacha Sheikh Sharawi. Sheikh Sharawi anasema katika sura hii, baadhi ya maneno aliyosema ni kwamba sura hii, tazama, imeanza kwa kiapo wadhuha, mchana wakati watu wanachangamka, walaili idha saja, na usiku unapoenea ukafunika ukaleta utulivu ukatanda. Viapo viwili, dalili ya kuonesha kwamba wewe binadamu Mwenyezi Mungu amekujalia mchana kwenda kuhangaika na kutafuta riziki, na akakujalia usiku upate wakati wa kunini kwa kupumzika. Pumzika zile, kupumzika huku kunasababisha wewe kupata nguvu tena kwa ajili ya siku ya pili kujitayarisha. Kwa hivyo kadhalika kiapo hichi anasema Sheikh Sharawi anavyosema ni Mwenyezi Mungu inapokuja kwa kiapo hichi, alafu kaja ma waddaka rabbuka ma qala, hakika Mola wako hakukuacha wala hakukasirika na wewe. Dalili ya kuonesha kwamba kama desturi, kama unaamka mchana, mchana mnafanya kazi, usiku unapumzika, lazima paje na wakati wa kukaa yale ulioshushwa mwanzo uka digest, ukafahamu, ukafanyia kazi. Subiri kwa wahi wa pili utapokuja. Usiku wa mapumziko ni kama wakati ambao uliposita wahi usishuke, ndio wakaja wakakushambulia wakakwambia hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kama Muhammad, kama ilivyo mchana na usiku, kuna kufanya kazi na kupumzika, na wahi unataka kushuka na kupumzika. Hivi ndio wanasema shaira. Kwa hivyo ikaanza ma waddaka rabbuka ma qala. Anasema baada ya viapo viwili ukivitoa, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anasema aya 9 zinazofuatia tatu za mwanzo, tatu za pili, tatu za tatu. Anasema ile ya mwanzo, ya tatu ya mwanzo, ma waddaka rabbuka ma qala, ya pili yake kwa aya ya pili, ma waddaka rabbuka ma qala, wal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Tatu hizi, hii ya mwanzo hii hesabu moja mbili, wacha kuanzia tatu ndio ya kwanza, tatu na nne na tano, mambo matatu haya. Ya tatu inafuatia na ya sita, ya nne inafuatia ya saba, ya tano inafuatia nane, ya tatu ya mwanzo ile inafuatia na ya tisa, ya nne inafuatia ya 10, na ya tano ya 11, aya 11. Kwa hivyo moja mbili tatu za mwanzo, tatu za mwanzo ukitizama utaona ma waddaka rabbuka ma qala, hajakukasirikia Muhammad wala hajakupuuza. Bali ukitizama sasa tatu za mwanzo ndio tatu ya pili, ya mwanzo kwa mwanzo, ya pili kwa pili, tatu kwa tatu. Nini ya mwanzo ya grupu ya pili? Grupu ya pili ya mwanzo, alam yajidika yatiman faawa, hajakukuta yatima akakutafutia pahala ukakaa.
Kwa hivyo hajakutupa Mola wako dalili, tazama mwenyewe, jiulize, alam yajidka yatima faawa. Kwa hivyo ya tatu ile inakwenda na ya sita, na ya tatu ya nne aya inayofuatia wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na anokuja baadaye yote bora kuliko yaliyopita. Kwa nini? Kwa sababu aya ya sita kule, aya ya saba inasema wawajadaka dhallan fahada, amekukuta ula ulikuwa dhalan. Ya pili akhiratu khairu ni bora, fahada, akakupa hidaya. Kwa hivyo hidaya uliyoipata baadaye ikawa wahi unakushukia Muhammad, amekuta hujui kitu. Kwa hivyo wajadaka dhalan, unaitafuta haki ilipo, unatafuta namna gani vya kumwabudu Mola wako, unatafuta hukumu ya halali na haramu, unatafuta ulikuwa. Kwa hivyo al-akhira anakuja Muhammad anakuja bora zaidi kuliko yaliyopita, kwa sababu utafunguliwa mambo, utafunuliwa mambo, utajua mambo ya kuweza kuelimisha ulimwengu mzima na umma wako wote mpaka siku ya Kiyama. Anasema Sheikh Sharawi, walal akhiratu khairun laka min al-ula. Tumesema aya 3 na 4 na 5, sasa nini 6 na 7 na 8, sasa nini 9 na 10 na 11. Aya 3 tumesema ma wadaka rabbuka ma qala. Ya sita alam yajidka yatiman faawa. Aya ya 4 wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, yanakuja baadaye bora kuliko pita, kwa sababu pita nini? Wajadaka dhalan, umepotea, hairan, hujui uko wapi, umeghafilika, hujui yani kweli fa nini, fahada, akakupa uongozi. Na aya ya tatu wa amma as-sa'ila fala tanhar, wajadaka alam yajidka, na mwanzo nini, ma wadaka rabbuka ma qala wal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Alam yajidka yatiman faawa wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wajadaka dhalan fahada. Alafu nini? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Hii ni aya tatu, sio? Ya tatu hii inakwenda sambamba na nini? Na aya wawajadaka ailan faaghna, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, utaridhika. Ndio kwa maana akakuona fakiri faaghna, akakupa ili uridhike. Naona zinakwenda sambamba. Ikiwa ya mwanzo ni hukumu, ni bayan, hukumu na bayan. Kwa hivyo ya pili dalili, anakuambia hizi aya, grupu ya pili, grupu ya mwanzo na ya pili ni dalili, na grupu ya tatu matlub, unatakiwa nini yanayotakikana kufanywa. Kwa hivyo aya ya mwanzo ilikuwa nini? Ma waddaka rabbuka wama qala. Grupu ya pili alam yajidka yatima faawa. Grupu ya tatu ni matlub, fa ama yatima fala tanhar. Yale ya pili wal akhiratu khairun laka min al-ula, ndio. Kwa hivyo wajadaka dhalan fahada. Tayib, matlub nini? Wa amma saila fala tanhar, ama saila fala tanhar. Grupu ya tatu wala sawfa yutika rabbuka fatardha, wala sawfa yutika rabbuka fatardha, atakupa mpaka uridhike. Na ndio kwa maana wajadaka ailan faaghna, wajadaka ailan, alikuta maskini faaghna, akakutosheleza, akakutajirisha, akakupa kile kinachotaka. Kwa hivyo ikiwa akakupa, wama binicmati rabbika fahadith, neema Mola wako elezea. Hivi ndivyo alivyogaa Sheikh Sharawi kwamba ukiacha viapo viwili vya mwanzo, 1 2 3 4 5, zinaendana na 6 7 8, zinaendana na 9 10 11. Ya tatu ya mwanzo na 6 na 9, ya nne inakuwa na nini? 7 na 10, ya tano 8 na 11. Ukitazama maana kila moja inaendelea na aya zinafuatia. Hakadha qala Sha'rawi, wallahu alam. Kwa hivyo tunakuja sasa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anapotuelezea namna gani yatima usimpuze na usimwonee na usimdhulumu na usifanye jambo lolote la kumkera, na kama tulivyoona aya ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani yatima anayokirimiwa na kwa kheri ya nyumba, na namna gani anavyoteswa akadhalilishwa, shari ya nyumba ya Uislamu inakuwa baitun fi yatim yuhan. Na ndio kwa maana hata masaha rasi yatim anapata ghufran min Allah, anapata hijab min an-nar yawm al-qiyama, na inakuwa kila nywele kama anapata thawabu hasana. Yote haya dalili ya kunini? Kuwa tuwe wanyonge kwa mayatima. Wanataka kutazama, inatosha kwamba Mwenyezi Mungu amemchukua mzee wake akamtia ghayabtuhu fil turab, nimemtumbukiza katika mchanga, nimemwondoa duniani. Halafu nyinyi mnakuwa mnatesa, hamui kama ni mbadala kwa wazee waliopoteza. Kwa hivyo ni mtihani mkubwa kwa kila nyumba yenye yatima. Anitaka pepo, ana wakafil yatima kahataini fil janna. Kwa hivyo aya mwisho tunaelezea amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema Mola wako ihadithie. Taib, ni'mat rabbika fahadith. Kuna waliosema neema zote zinaingia kwenye maana, na hii ndio iliyokuwa nzito zaidi. Neema zote unazojua za duniani na neema zote za akhera kama alivyozieleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sasa zilivyokuja, zielezee ya Muhammad, na kila mmoja aelezee wengine. Ama bi ni'mati rabbika fahadith. Wakasema ikiwa neema zote za duniani hiyo aula kuliko maelezo mengine. Wakasema kwamba neema nini dunia wal akhirah, akasema neema rabbika fahadith alquran, ielezee au alwahi. Ama bi ni'mati rabbika fahadith, Waislamu wote kwa ujumla elezea, kwa sababu Uislamu ni neema, ndio uongofu, ndio utapata radhi za Mola wako, ndio utapata starehe za milele. Kwa hivyo elezea neema zote. Na kama hadithi inanukuliwa sana, huyu mtu Malik al-Jushami anasema nimekuja kwa Mtume saa sallam na nguo zangu wa thiabi ratha, nguo zangu zimechakaa ovyo ovyo, chafu chafu. Anasema waqala, Mtume saa sallam kaniambia, ananiuliza alaka malun, unao mali wewe, una chochote? Yani kwa nini umevaa nguo hizo? Akamjibu naam ya Rasulullah. Anasema li min kulli almal, nacho katika mali yote, kondoo nao, ngamia nao, farasi nao, kila kitu, min kulli almal. Akamwambia fa idha ataka Allahu malan, akikupa Mola wako mali, falyura atharuhu alaika, ionekane athari ya mali uliopewa juu yako. Kwa hivyo vaa uzuri, na hiyo ndio njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Man lam yashkur alqalil lam yashkur alkathir, asishukuru kwa kidogo ashukuru kwa wingi. Wa man lam yashkur an-nas lam yashkur Allah, asishukuru watu basi atumshukuru Mwenyezi Mungu huyo. Na kwa hivyo ama bi neema rabbika fahadith, hadithia neema Mwenyezi Mungu. Kitu muhimu kwamba hizi hadithia neema Mwenyezi Mungu ikiwa bilqalb billisan wa bilamal, istikhdam hadhihi neema fi taati llah, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Neema hizi toa kwa kila mwenye kufaidika. Lakini sasa je, tufiche neema sisi kwa yule mtu ambaye unaogopa sikuhusudu au kukusudia shari juu yako? Swala linakuja hivyo. Mwenyezi Mungu anasema bi ni'mati rabbika fahadith. Wengine wakasema la, hii hadith bwana sio nini, fahadith nafsaka, ihadithie nafsi yako, mimi Mwenyezi kanipa neema hii alhamdulillah. Alafu pate kusema alhamdulillah, ushukuru, utoe katika neema ile, umpe chote. Alafu Mwenyezi Mungu aradhi na mimi, wacha nitoe kwa haki Allah ndani yake, wacha hivi, hadith nafsak. Wengine wakasema la, istainu ala injah alhawaij. Hadithi hii kinyume na ile hadith, anasema istainu ala injah alhawaij bilkitman, endeleeni kwa kutegemea kutekeleza mambo yenu na haja zenu kwa kimya kimya. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, Kila mwenye neema anahusudiwa. Tazama Yaqub kasema nini? Ya bunayya la takhsus ruyaka ala ikhwatik, usije ukaelezea ndugu zako, fayakidu laka kaida, wakakupangia mipango. Kwa hivyo kwa mahsud sheria kwamba ikiwa jambo hilo halina sosote kwa yule unayemwambia kwamba hawi na husda wala hawi na kutekeleza shari, mbinu zake za kishari juu yako wewe, elezea, la haraj. Unasema hivyo. Ama ukiwa unaona haja, chukua aya ya Yaqub babake Yusuf, anasema nini? Inna shaitana lilinsani aduun mubin, hakika shetani kwa binadamu ni adui wa kutosha, wazi kabisa. Kwa hivyo haya mambo kushukuru kwa vitendo. I'malu ala Dauda shukra, enyi watoto wa Ali Daud, fanyeni kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyema. Wa qalilu min ibadi yashkur. Kwa hivyo neema inatakiwa kwa sababu siku hiyo utaulizwa neema. Je, umezielezea? Thumma latusaluna yawmaidhin anin naim, thumma latusaluna yawmaidhin anin naim, wama binicmati rabbika fahadith. Elezea ili watu waone kwamba umeshukuru na Mwenyezi Mungu ajue kwamba umeshukuru, na ili wafundishe watu na wao wajue kushukuru pia kama wewe. Neema ya Mola wako nataka kujua namna gani rehema zake juu ya waja wake. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.